Na ndio maana hata swaga nilizokupa hazistahili ugee wewe. We ni mbaya, bado hujafika level ambazo sisi tupo. We ni kinyunya, binti mbovu, una muonekano, hujawahi kupendwa. We ni mfanya kazi nini humu ndani? Mbona jau sana wewe? Cheki kwanza komwe lako hilo.
Yaani kwanza nikimwangalia miguu meusi. Mwenzako wanawake wa sasa hivi waichubua. Sasa wewe bado umepitwa tu. Unasuka nywele sijui za bukubuku hizo za vinuka mkojo. Bado yani unajua yani hujajitambua bado, akili haijakua.
Yaani nyinyi watoto, kwa hichi mlichokifanya lazima humu ndani muondoke. Labda mimi sio ji.
Ukungu, ukungu, unanifunika. Ukungu, ukungu.
Wewe ni nani amekupa ruksa kuingia chumbani kwangu? Umenizoea eh?
Sasa unafikiri nani atanipa ruksa kuingia humu ndani? Ni mimi mwenyewe.
Umekuja wewe mwenyewe. Hivi wewe dada, unajielewa kweli? Kwa sababu mimi nikikutazama kuanzia juu mpaka chini sikuelewi kabisa. Halafu kama mjomba wangu amekudanganya kwamba utakuja kuishi na mimi hapa, basi tambua kuwa unapoteza muda wako. Mimi siwezi kuishi na mwanamke kama wewe hata siku moja.
Max, tambua pia mimi mwenyewe ni binadamu. Nina hisia. Afu kiachana na hisia, nakupenda.
Nyamaza! Hivi unafikiri mimi ni kama hao wanaume wako barabarani kwamba ukitaka kutimizia haja zako basi anakutimizia? Nisikilize nikwambie wewe dada, mimi ni mwanaume lijali na najielewa. Siwezi kufanya upuuzi hata siku moja. Hivyo basi naomba utoke humu ndani.
Max, usinifanyie hivyo.
Toka!
Nimeitika wito brother, na kusikiliza.
Jackson, unafahamu lengo na dhumuni la kuita hapa?
Mimi sifahamu, na ndio maana nimeitika wito ili nikusikilize. Kuna kitu gani ambacho unahitaji kuniambia brother?
Unafahamu kama wewe ni mdogo wangu wa tumbo moja kabisa, yaani baba mmoja na mama mmoja. Nadhani unalitambua hilo.
Brother bwana, unajua mambo mengine ni kama ya kitoto eh? Kwa sababu mimi nafahamu fika uhusiano uliopo baina yangu mimi na wewe. Sasa sidhani kama kuna haja ya wewe kuniambia, kunikumbusha masuala ya mahusiano yetu. Mimi nafikiri ni vyema ungeniambia tu kwamba ni jambo gani ambalo limekufanya unilete mahali hapa ili tuweze kumaliza huu mjadala.
Haya. Haya.
Nimewaita hapa kwa jambo moja. Kwenye nyumba yangu huwa sipendi vikao.
Hebu kwanza tusalimiane basi. We Max, mimi na wewe tumeonana. Na hata hicho kibinti hicho kimenipita pita tu hapa. Wewe umenisalimia mimi?
Shikamoo.
Itamke kwa inavyotakiwa, siombi. Ni haki yangu. Haya, twende.
Shikamoo mjomba.
Marahaba.
Shikamoo mjomba.
Hebu toa sauti bwana wewe. Wewe si unakula unashiba.
Shikamoo mjomba.
Marahaba.
Kwenye nyumba yangu huwa sipendi kuweka vikao. Ila ukiona mpaka nimeweka kikao, basi ujue kuna jambo halipo sawa.
Haya, tell me. Tunakusikiliza, maana Wakongo wanasema tomboka. Najitahidi basi uwe na haraka, maana uongee kwa haraka. Sisi tuna mambo mengi ya kufanya hapa.
Mjomba, nakuheshimu sana, lakini huenda kwa 100% umechangia kuivunja furaha yangu ndani ya nyumba yangu.
Nilijua tu. Hivi we Maxi, kipi hasa unachojivunia? Yaani wewe unalingia nini sasa? Huniheshimu kabisa Maxi. Mimi ni mtu mzima. Yaani wewe hakuniweka kikao mimi na hicho kibinti hichi kipumbavu hichi. Kweli? Kabisa nimewaita kikao kwa 100% unaharibu furaha mbele ya hicho kibinti. Kwa unanisema mimi mbele ya hicho nani hicho kipumbavu pumbavu chako hicho. Mimi ni mzazi wako Max. Unatakiwa uwe na heshima na adabu. Na hiyo ndo haiba ya mwanaume. Kwa nini usingeniita tukaongea kama wanaume pembeni? Kwa hiyo umeamua kuniita hapa unidhalilishe. Umenikwaza sana. Umeniuzi mno. Max, mimi naweza kukupa radhi wewe. Au ngoja. Nakuharibia maisha mimi wewe.
Sasa kama unafahamu, kwa nini unashindwa kunipa heshima yangu mimi kama kaka?
Blaza, mimi na wewe hatujawahi kuelewana, na kama tutaelewana basi kwa sekunde chache sana. Mimi nilifikiria umeniita hapa unipatie kile kiasi cha pesa ili nikafanye biashara zangu, lakini kumbe bado una migogoro yako, na ndio maana mimi huwa sipendi kuja nyumbani kwako kwa sababu malumbano yanakuwa ni mengi sana, na ndio maana mdogo wako huwa naamua kuchukua jukumu la kufanya hata utapeli huko, kufanya kazi ambazo sina kibali nacho, kwa sababu tu nijiingizie kipato changu na niishi maisha ya amani na upendo, na sio hivi marumbano kila kukicha. Hebu niambie shida ni nini bwana?
Kweli nimeamini adui atokee nje, anatokea ndani. Na kama yupo nje, yupo anayeshirikiana naye ndani. Jaxi, mmeyafanya sana nje, mkaona itoshi, mkaamua kuyafanya ndani, tena ndani kwangu. Hivi unajua jinsi gani inavyoniuma? Tena ni mwanamke wangu. Sasa sikiliza, yule mwanamke nimeamua kukuachia. Mpuzi wewe.
Kwa hiyo huyu blaza anahisi mimi natoka na mke wake, si ndio?
Binafsi nimeshindwa na tabia zako mjomba. Niliamini uwepo wako kama mkubwa, basi utaleta amani na utakuwa unatujenga watoto wako, lakini naumia, wewe ndio umekuwa mtu wa kwanza kuivunja amani. Sasa wewe na huyo takataka wako, sijui hata umelitolea wapi, hana hata heshima. Je, nikisema niwafukuze mjomba, nitakuwa nimekosea? Ona kama leo mtu wako amejaribu kuingia chumbani kwangu, tena akiwa amevaa nguo za ajabu, yani hazieleweki, yani hujue kuna muda.
Hebu wewe bwana mdogo wewe, usinipande kichwani na sitaki ngonjera zako. Usiniletee hadithi za kwenye magazeti. Maxi, na swala la kumuita Moza kikaragosi iwe mwanzo na mwisho kumuita Moza kikaragosi. Kikaragosi ni huyo mpuzi wako huyo. Sitaki tena kusikia huo upuzi. Naongea nikiwa mzazi wako. Anastahili kuishi humu kwenye hii nyumba ni Moza peke yake na si huyu mpuuzi. Narudia tena, anayestahili kuishi kwenye hii nyumba ni Moza peke yake na si huyu mpuuzi kikaragosi wako. Sasa mwanzo na mwisho kusikia tena unamuita kikaragosi. Kwa hiyo ina maana na vikao viwili huyu. Yaani mimi naongea, yeye anakurupuka anaondoka. Hivi hawa wana agenda gani hawa?
Karibu sana rafiki yangu, na pia nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu.
Ni muhimu kuitikia wito wako. Wewe ni ndugu yangu, Lazima nijali kuhusu wewe.
Ni kweli hatuna muda mrefu sana tangu tuhamie hapa mimi na mume wangu, na umekuja hapa mara moja tu. Najiuliza sana ni kwa nini umeamua kunitenga, mpaka najiuliza labda nimekukosea, mpaka ukaribu wangu mimi na wewe unapungua. Na ukiangalia mimi na wewe ni marafiki wa kushibana sana,
Hapana Flora, unajua wewe tayari umeshakuwa kwenye ndoa, ni tofauti na mimi, sijaolewa. Kuna wakati nikiwa nakuja mara kwa mara, hata shemu mwenyewe atatuhisi vibaya. Pia ni ubize tu wa kazi mamangu, si unajua tunatafuta pesa. Sasa hivi vijana tunaita sasampa, ila bado nipo pamoja na wewe, na ndio maana nilivyoona simu yako tu moja chap nikafika.
ila naomba usiwe hivyo. Nahisi umeniacha peke yangu kwenye hii dunia. Najiona sina bahati, kila mtu ameamua kunitenga na kwenda mbali na mimi bila sababu.
Katika ukungu wa moyo wangu ninapotea nikitafuta mwanga na kuona, lakini si wangu. Upendo wangu unazama gizani, ukungu unanifunika, mapenzi haya yananichanganya,
Max, mama amefanya nini? Hebu niambie, kuna tatizo lolote? Ongea kitu chochote basi. Ukimya wako unamaanisha nini lakini?
Hakuna tatizo mke wangu. Nilihisi tu kizunguzungu. Ila mama yuko sawa kabisa. Mimi sijisikii tu vizuri.
Basi sawa. Pole babangu. Ila naomba twende ndani ukapumzike.
nimezama kwako mpenzi wangu, kama bahari haina mwisho, mapenzi yangu umenifanya niwe bora kila siku.
Usiseme hivyo bana, unajua mi sipendi. Naomba unisamehe sana na sitorudia tena na kuahidi, na usiongee maneno makali kiasi hicho.
Naomba unisaidie kitu kimoja Queen. Kwa sasa nyumba yangu inawaka moto pasipo kujua chanzo ni nini. Napata wakati mgumu sana. Nahitaji uje tuishi hapa kwangu, tuwe wote. Kutokana na hali yangu sio rafiki. Huenda nitapata faraja kutoka kwako.
Basi haina shida, acha kwanza nirudi nyumbani. Baada ya hapo nitakupigia simu kukujulisha. Sitaki uwaze sana. Mimi naamini kwenye ndoa unayopitia ni kipimo tu cha uvumilivu. Naomba utabasamu basi. Pia niruhusu mimi niende.
Nashukuru sana. Nahisi kwa kiwango fulani umeweza kunirejeshea faraja yangu. Basi ngoja nimwite shemeji yangu ili akusindikize. Maana nikikusindikiza mimi na huyu mume wangu akirudi hapa siponikuta, balaa litakuwa ni jingine. Jaxi! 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 Jaxi, huyu ni rafiki yangu, naomba umsindikize. Si unajua mazingira ya hapa nyumbani.
Usijali shemeji, mimi nadhani hilo halina shida, nitafanya kama unavyotaka.
Nilipokuona mara ya kwanza moyo uliganda, Kama mwezi usiku ukawaka kwenye giza, tabasamu lako dawa ya roho yangu. Kila nikikuangalia najisikia nipo nyumbani. Sijui ni uchawi ama ni wewe tu, maana kila dakika na kuwaza tu. Nimekuchagua bila shaka na najua sasa nimefika. Nimezama kwako mpenzi wangu, kama bahari haina mwisho, mapenzi yangu. Umenifanya niwe bora kila siku, na kila kikukumbatia najisikia niko juu. Urembo wako si wa macho tu, hata rohoni. Maneno yako laini kama sauti ya viwavi. Umenifunza kupenda bila hofu, bila mashaka. Kwa mikono yako najiona salama.
Vipi hapo? Au nikuzimie?
Wewe Chuma!
Kibampa. Wewe bichi boy vipi? Wewe tambo akiwaki, alafu nikuongea na udemu mnafanana. Unaniharibia starehe zangu yani.
Wewe Chuma vipi mwanangu? Usi shemeji yako unalitambua hilo?
Shemeji eti eh? Shemeji yangu. Baridi hamna noma. Ili ala. Ili Salome inaanzisha na wewe pia, sio? Afu mimi hamnaga mtu anayeshindana na mimi siku zote. Nitakufanya kama alivyomfanya mwenzako. Nitakuonyesha.
Jamii sehemu yote.
Nisikize Bidani. Nani alikwambia kwamba mimi nahitaji msaada wako? Nimeshakwambia sikutaki, sikupendi. Na siku nyingine ukinikuta hata kama barabarani nimekufa, nipite. Acha shobo.
Najua mwanga uko mbali, lakini nafsi nakuita. Nimefungwa kwenye ndoto ambazo haziishi, hazifutiki. Ukungu moyoni, ukungu machoni, ukungu unanitesa, unani.
Vipi, haujaumia?
Hapana, sijaumia. Asante pia. Naomba ishia hapa. Mimi nimeshafika.
Pole sana mwanangu. Na ndio maana mimi sandafiki kuhusu mapenzi. Alafu hebu jaribu kujipa time.
Chuma. Hivi nifanye kitu gani? Yule demu elewe kama mimi nampenda. Hebu fikiria. Ni mambo mangapi umeyafanya kwa sababu yake? Umekubali kuumia ili mradi nikubalie mimi. Lakini nilichoambulia napigwa kofi. Alafu leo unatembea namkuta kama vile.
Sawa, haina shida, lakini naomba uwe makini huko unakoenda. Bye.
Idan, elewa ni jinsi gani unavyojisikia. Ila tambua kitu kimoja. Yule mbuzi sasa hivi ni wa kwetu. Tutaanza na kila mmoja mmoja yule anayempa kiburi. Nataka nirudishe furaha yako iliyokuwa zamani. Yaani wanaume kutoa chozi yani kama vile unamkufuru Mungu vile, unaelewa?
Najua mwanga uko mbali, Lakini nafsi nakuita, nimefungwa kwenye ndoto ambazo haziishi, hazifutiki. Ukungu moyoni, ukungu machoni, ukungu unanitesa, unaniliza, unanipoteza. Mapenzi haya yananivuta chini, najaribu kupaa lakini naanguka ndani. Ukungu, ukungu unanifunika, ukungu, ukungu unanipoteza, ukungu, ukungu unanitesa. Mapenzi yako ni ukungu usioisha. Ukungu,